Ndugu yangu. Eh? Mimi unavyotaka ndivyo ninavyotaka. Sijawahi kupita nikamwambia ukienda huku utaona, ukienda huku usirudi. Upo. Wanavyokuja ndivyo tunavyowapokea kwa sababu tulishawachekesha sana na hawakucheka ndugu yangu. Hapa wanapolia tunalia nao. Uongo uongo. Ah bwana, mimi nasikia raha we, kama usikii raha wewe ajipige kofi bwana we. Ah. Hey. Ah. Eh. Unakuja kutoa malalamiko. Unakuja wewe kaseme na huko kwenu ndugu yangu, jasho bao umetoka na nyumbani kwenu, mimi sija kuita. Mimi mwenyewe nina yangu kibao, namuomba hasbunallah wa ni'mal wakili huko, Mungu anipunguzie sembuse wewe. Ah, we bwana ukome we bwana, jua shinda mechi zako nishinde mechi zangu. Mimi mwenyewe nina yangu kibao, yani hata nikikwambia hapa huwezi kuyaelewa. Kwa hiyo wewe kila mtu ashinde za kwake ndugu yangu. Kama unataka kuona kabisa unataka kwenda kumfollow na Lydia Mapata ndio amejaa. Unataka kutoka uende sijui kwa watu, wewe mchimbaji madini, wapo huko peji za madini, ujenzi zipo peji zake. Haya, ukatoka ukamfollow mwanasoka akiposti zake mpira, unashangaa unataka posti nini? Vitumbua naye si mpishi. Ah bwana wewe utakalfisha nafsi yako uje kufa huku unasema ukiuliza marehemu ana nini? Marehemu kafana kinanilia kisebengo cha uso wa kobe. Ah bwana, mimi si juu yayo. Wewe unavyokuja ndivyo ninavyokupokea. Unaona nikuta niko tet net bet not cup. Upo. Ukija unatinga mama natinga na pia. Ukija unalia mama nalia na pia. Lakini wewe sasa chagua unatakaje. Uje unakimbia mwenetu unanikuta mimi nakimbizana wazimu. Ah. Wewe umpendi mtu usimfollow. Mute vitu vyake. Kama unakuja una comment, unaona dhaifu langu, ujue ndo tuko wote huko. Uko unapopataja ndio tupo wote. Sema hivi sasa ujiamini. Na sio tu ujiamini pia kasamse mimea hiyo. Ha? Wewe uchezi mpira unajuaje mcheza mpira? Wewe mcheza mpira meo. Unajuaje mimi kama nacheza mpira? Kwa kama umejua na luka sakatuka, jua naye ni mlukaji. Uongo uongo. Kwa hiyo mimi hujawahi kunikarafisha nafsi yangu. Kwanza unakuja unaniongelea vibaya na kupita mpaka zambi, umechanganyikiwa wewe. Tafuta hela. Kaseme na miungu ya nyumbani kwenu, kaseme na bibi zako wakutemee maji ya kisogoni huko. Ukae uwe unashika mchezo wa kipande cha namna gani. Sasa hivi vijana tunatakiwa tushindane na maendeleo. Habari ya kushindana kwa maneno ndugu yangu yamepitwa na wakati. Kanga zimeandikwa kiwanda cha urafiki kishafungwa, kanga haziandikwi tena, zinapatikana kanga nyepesi kutoka Zanzibar. Na kanga ya Zanzibar pia nao ukinunua ni 7,000 mpaka 15 nenga. Haya mwenetu, maneno pia uradi uyapate tuyasome kwenye kanga leo. Kwa hiyo wewe sasa chagua. Umekuja umesimama mwenetu nasimama. Umekuja unakimbia mwali wangu utanikuta mimi nakimbia. Niko Sekre Bekre uwanja wa ndege. Unavyotaka mimi ndio nataka. Usije huko kaenda ukayapublisha mambo, mambo yakaja yakageuka, ukaja ikawaekaeka mtoni, chupi imepotea. Watu wameogelea mtoni, chupi ya watu mtoni imepotea. Kaila mambo haijulikani, imeliwa na papa haijulikani. Mimi kwenye kitu sijawahi kukijali. Mtu yoyote ukiona tu unaniongelea, unatakiwa kabla hujanitia mdomoni mwako, ka scroll lifestyle yako, hakikisha kuna sehemu tuna match. Mwali wangu kama si wa mswaki si wa dodoki, I will never reply your status, I will never reply your comment baby girl. Yani umeituma nzuri alhamdulillah, umeituma mbaya pia nayo mimi haijawahi comment mbaya yoyote ikanizibia pumzi zangu. Ndio kwanza napaka mafuta ya gharama, nalala kitanda cha gharama, ninapokula huli. Sasa ya nini ndugu yangu? Nenda kaseme na malika wako wa pembeni, wa kushoto mnongoneze, wa kulia mpigie kelele, mwambie wewe vya kwangu na mimi nataka ning'ae, lakini wewe hujawahi kuumba hata nzi, kwa hiyo mimi hujawahi kunishtua. Hujawahi kunishtua na unavyotaka ndio mimi nataka. Unajua hiyo? Yaani unavyotaka ndio mimi nataka. Upendi kukiona kibloku, usijitie makalfishaji ya nafsi ukajifanya ndio mwandishi sana wa mabarua. Jamani, barua, mwandishi mzuri wa mabarua kamwandikie baba yako alikuzaa kwenye umaskini na unakufa kwenye umaskini, hata yeye hujamkomboa. Wewe hapo ndo maandishi mazuri ungekuwa unayafanya, lakini kuja kuniandikishia mie. Wewe koma mara tatu na kukomesha mara tatu. Koma ukisimama, koma ukikaa, koma ukilala. Bwana wewe, mwambie ujuu unajua. La, hujawahi yani taasimu nafsi yako. Vya ukweni visikie, vya uani vielewe.
Mwenetu, unanielewa mzeni? Usije mimi kunipaplishia mambo utafikiri unanitimulia bisi. Unanilipulia bisi uani kwangu. He? Watu wanataka wasujudiwe, utafikiri waliwahi kuumbaga kobe akaenda. Kumbe wewe mwenyewe una mambo yako kibao. Unajali haya ya kwangu haya, kibanzi changu jichoni ndio unachokijali. Ila wewe boliti lako uko lililofungwa mbele ukalifunga na chogoni aka. We kila mtu ashinde mechi zake ndugu yangu. Hapa tuko uwanja, ndio uwanjani tucheze, kila mtu tutakuja kukutana kwa Maulana. Wenye dhambi tutawajua, wenye wenye sahabu tutawajua. Kwa sababu hata hiyo Mwenyezi Mungu pia hajataka watu wachanganyikane. Waliofanya mema ndugu yangu wana mlango wao, na hao wanaoambiwa wamefanya mibaya wana mlango wao. Sasa wewe kinakushtua kitu gani? Humjui mtu, si dada yake, si kaka yake, hajawahi kuingia kwenye nasaba yoyote ya ukoo wenu. Ukoo wenu una KK nyingi, ukoo wake una TT nyingi. Haya wewe kinakuja kukubana wapi mwenetu? Na kama unaona inakubana, ifyatue iwe bwanga. Na kama bwanga pia chini litachafua, ibane iwe modo. Wewe tu ishi maisha yako. Oh, bwana we. Mimi nasikia la wazimu. Unaenda kuongelea mtu ambaye anakupita kila kitu. Are you okay? Huh? Kwa hiyo unavyotaka ndio watu wanapenda. Habari ya kuanza kunaniliana kupandishana pressure na mtu ambaye simjui, huo muda mimi sina. Lakini wewe tu chagua unatakaje. Yaani wewe unatakaje kwanza? We nimekuchoka mimi wazimu. Yaani mtu yeyote anayekufanyia ubaya kila siku unauona hivi anakutumia akishengesha, mwambie ni wewe mimi nimekuchoka wazimu. Kama anaweza atafute uwanja mpigane. Hebu mimi nipate fundo la maji kwanza. Pa, pa, pa. Leo mwambie yani wewe mimi nimekuchoka sijawahi kuviona. Vipi? Asije kufanyia shengesha ukajua ni hizo shengesha zake wewe zina nini wewe. Hakuna mtu aliye kumuumba mwenzie hapa. Tuheshimiane jamani, tumekutana duniani, kila mtu amezaliwa kwake, kila mtu amekuja na mambo yake. Kila mtu ana mambo yake yanamzungusha. Mjini wenyewe, mjini mambo ni mengi, joto ni joto. Na wewe uje kunishughulisha mimi utafikiri nimekulia mamayo. Ala, kila mtu ashinde mechi zake kwa wakati wake. Una muda wa kukaa ukajua unatoka vipi kwenye hiyo sekta ya umaskini nyumbani kwenu, unataka uje kujishughulisha na mtu ambaye hivi jamani, hiyo audacity unaipata wapi? Wewe amka, jipepe, oga maji yako, jisugue makwapa weusi utoke, jisafishe vizuri, kaisake njuruku. Wenye hizi meyo hii ikiwa huku meyo. Sasa wewe ukija hapa ni pere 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 pere. Ah, we baby girl, chill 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 chill. Uje kurere kafanya rere kafanya. Wewe bwana, hakuna aliyofanya kuliko aliyofanyiwa bwana wewe. Ukifanya unafanyiwa pambe tu. Unavyokuja ndio hivyo hivyo. Yaani watu kwanza washachanganyikiwa, za kunywa wamepaka, za kupaka ndio wanatafuta, wengine ndio hawazioni. Yaani kutu wanafanya na shengesha. Msakeni, msakeni, piganeni. Yaani mambo ya amsha mwenetu. Usije kusubutu kuendeshwa na mtu ambaye hata hujawahi kumjua na comment za watu. Mahusiano yasiyokuwa na maana sepa. Wewe anavyokuona ukikiona cha nini, ujue kuna watu wanalia wanaulizana watakipata lini. Upo na kitenge kibovu kiko kabatini kwako. Inamaanisha hicho kitenge hata kama ukivai, ipo siku kitakusaidia hata kupangusia deki. Kitoe hicho kitenge kibovu hicho, alafu siku uone kama utakuja utachukua kitenge kisafi ufanyie deki. Kwa hiyo kila kilichokuja kwenye mwili wako kina maana, na wewe kuwa kwenye maisha yake ni yana maana, ila kwa sababu wewe hujiheshimu, hujielewi, ndio anakufanya wewe kamjojo. Upo mzee hapo? Kwa hiyo mwambie unavyotaka nataka. Kahitaji talaka, mwambie wewe mtoto usinipe moja, nataka nipe tatu, niende kwetu nikale ugali wangu uniingie. Kama sina kwetu mwambie wewe nipe tatu, mimi nataka niishi maisha yangu. Nikaiuze mimi sabuni, msione aibu. Niliwaambia in case of anything, unauza biashara yako, usitie huruma kwenye biashara yako, ni kujitilia mikosi. Mteja aje kama mteja, kwa sababu unajiamini, unauza bidhaa nzuri. Acheni kulialia kama una begi. Mimi nauza nini wewe babu? Vipi kwanza? Jamani, niko hapa nauza mtandio. Mtandio wangu ni mzuri, matilio yake ni tetron, yako lelele. Mimi niko hapa nauza kijora. Kijora changu ni kisafi. Acha kulilia biashara yako, ni kutilia mikosi. Kile unachokisema ndani ya mdomo wako ndio kitaenda kuishi kwenye maisha yako.
Kwa sababu hii habari ya kulialia, yani wewe mteja kwa nini ukajifanya kama anakusaidia? Anakusaidia, mnasaidiana. Analeta hela, unampa bidhaa. Mwiko kumdharau tu mteja wako. Lakini kama anakupa hela unampa bidhaa, ni mmesaidiana. Kwa hiyo kwa nini wewe uje kulia yani kama ulie? Mwingine ukicomment si unaweka kwambia niletee hiki, ni unapost huko unachanganyikiwa vya nini? Yote. Hiyo ni kuitengenezea biashara yako roho ya huruma. Yaani watu wajue hata kama wakija kukuona umeendelea baadaye, wajue huyu mtoto alikuwa lakini alipitia kwa anapata pa kukutukania. Maana binadamu wana tabia moja, wanakusupport ukiwepo hauna kweli. Lakini si kupata kuwazidi, ndio anakuja kukulimbikizia matusi pale pale. Huyu si alikuwa anafanya hivi huyu. Huyu si alikuwa anafanya vile huyu. Huyu si alikuwa analia. Kwa nini utukanike? Yaani kwa nini utoe hizo hela zote ukampe mtu kwa kesi tu ya mapenzi? Hapo hakuna mapenzi, ni anakutumia ili muda wako uishe. Hicho kitanda ulichokino na sijamaliza, yaani mbeleni ni unajua tu story hivyo ni unaijua. Alikuja akamwacha yule kaka, akawa yule dada anachukuliwa hela kwake, yani hela inachukuliwa kwake anapewa mwenzake. Maka walikuwa ni makeshia huko kwenye supermarket. Kwa hiyo kaka kumbe naye alikuwa na date, anampa demu wake anampenda 70,000. Yule rafiki yake anaopewa ndio akaja kumuonea huruma baadaye kwenye kuchambana chambana wanawake vishindo. Bwana wako sio, akamwambia wewe mimi simtaki bwana wako bwana, wewe si unafanya hiki na bwana wako miamala hii hapa. Hii hujamtumia hapa, kukuomba hapa, kanipa huko. Hujafanya hiki, hiki si ndio chumba unachosema, si ndio hapa mimi nilipopaenda. Si hivi na hivi na hivi. Hivyo. Yule dada pressure pu, akaambiwa poa usitake kujiua. Ulitegemea unamfanyia, ulimpataje? Ulimpata ulimuendekeza kwa unamhudumia wewe, kwa yule ni umemjenga na ni utamhudumia mpaka. Kwa hiyo akawa anataka ushauri. Mimi nikamwambia ushauri wa kukupa sina. Unatakiwa tu ukakae ujue umemaliza kukojoa. Kama umemaliza kukojoa, ushauri ndio unatoka. Kama hujamaliza kukojoa, nitakushauri leo, mimi nitatumia mbavu zangu, kesho utarudi tena. Kwa hiyo kwanza kahakikishe hivi, kajipupute, puputu, puputu, umemaliza kukojoa, umemaliza kukojoa. Pap, ndo tunashauriana vizuri, vitu vinaenda. Acheni ujinga. Acheni ujinga, kuna vitu msiviforce my dear. Kila kitu kinatokea kwa nafasi yake na kwa muda wake. Kama ulipangiwa uolewe na 75, udugu utaolewa na 75. Haina haja ya kukimbilia ndoa ya 18 ikakuwekea roho juu utafikiri umelipuliwa gesi, nanilia gesi uani kwako. Kama unataka uchumba, jamani, kuolewa sio sifa na hakuna taji bora ya waolewaji bora. Sijawahi kuwaona. Hao wenyewe waliokuwepo humo ndani wanatamani kutoka, walioingia wanatamani kukimbia. Wewe tu relax, kila kitu kinakuja na muda wake, lakini kije wakati sahihi ukiwa umejipanga kiakili, kifikra, moyo kupokea kila kitu. Sio tu ufikirie, maana kuna wengine pia wanataka kuolewa kwa sababu tu akavae shela, kwa sababu tu abanwe mbafu na closet na yeye aonekane alibandika nywele, alibana, alivana, ni ajue hata huko anachoenda kukifanya ni kitu gani. Kule unavoolewa unaingia kwenye vita ya msakeni, msakeni, mminyeni, mminyeni, mkamateni, mkamateni. Kama hujafanywa kishindo na mama mumeo mwenyewe, atakufanyia kishindo mama mkwe. Kama mama yake mkwe kafa, mama mkwe wako unamkuta kafa, atakufanyia kishindo shemeji. Kama sio hivyo, wewe utafanya nini? Kujua tu kuwepo kwenye ndoa lazima vishindo viwepo. Je, umejipanga na hivyo vishindo? Moyo wako soft kama tishu kidogo pa, lakini unataka ukajiingize mikukuba. Sasa hivi ndio wanaolewa watoto wadogo. Kaka ndio unakuta kwa TikTok, yo sina. Una muda upi bibi unaimba sina muda huu, umeolewa na kanjanja wako. Mkadondokee wote na ndoo wote meyo. Ndoa unazijua wao kwa GSM hujawaona. Sijui unanipata mzeni. Msikimbilie vitu kwa taji kuwa eti yo na mimi nataka na tena hii moja 2 na 10 ni hivi. Hata kama upo kwenye toxic ndoa, usione haya kutoka. Usione shida kuwa mimi niliolewa wiki 2 leo naachika. Ndugu yangu, achika hata lisali moja, kwa sababu we are talking about peace of mind, ambayo hiyo peace of mind mimi ninayokuona mtandaoni sijui. Peace of mind ya kwako, amani ya nafsi yako ni unayo wewe nafsini. Usikae kwenye ndoa kwa sababu alikuwa ana hela sana na anakunyanyasa na unajua. Usikae kwenye ndoa kwa sababu ni unampenda sana yeye, anafanya mambo yake, unahisi ukiachwa ni aibu. Hutokuwa wa kwanza. Waliachwa mamalaika huko, waliachwa watu na watu huko waliachana. Tunasoma kwenye vitabu manabii huko waliachana. Sembuse wewe. Hautokuwa wa kwanza na hautokuwa wa mwisho. Ukiona kimewaka mwashie sepa na muoneshe kuwa wewe ni mwanamke wa shoka na unaweza kupambana na ukapigana na ukawa yule unaotaka kuwa, kwa sababu wewe ndio wewe, mwingine fisi. Piga kelele wewe. Nacheza nini wewe? Shiti.
Shit. Yaani asije kusubutu kukufanyia, kukuletea apshi. Hivyo vijikacholi jamani visogee huko na vipweza. Pambe wazimu. Oh. Si unanielewa vizuri? Yaani usisubutu kukaa kwenye toxic relationship kwa sababu wewe ukikaa watu watakufanyaje? Kuna watu wameolewa kweli lakini wanapitia mateso, wanaume wanawachiti ovyo ovyo, wanaume hawaheshimu, lakini tu kwa kuhofia eti uliolewa Januari umeachika Februari. Hautokuwa wa kwanza mwenetu. Wapo waliolivaa shela wakafika harusini, wakafika pale pale kanisani na vikaminya. Sasa wewe utakuwa umefanya kibweka gani? Rudi nyumbani kwenu usiende kupata vidonda vya tumbo ukaja kufa na asazi za mdomo. Kwa hiyo jipunguzie maumivu. Jua kabisa wewe unaingia kwenye ndoa, yeye ni anakuhitaji na wewe unamuhitaji. Ili muende kuidumisha ndoa vizuri, inabidi muheshimiane nyinyi watu wawili, kwa sababu nyinyi wote mnahitajiana, ni mnapendana. Umpendi peke yake, unampenda anakupenda. Ili muendelee sasa mkaijenge hiyo ndoa, inabidi muishi kwa heshima na taadhima, kwa sababu penye upendo heshima lazima idondoke. Pasipokuwa na upendo ndio heshima hamna. Kama mtu unampenda ni utamuheshimu ili ulinde ule upendo, na kama na yeye anakupenda ni atakuheshimu. Asikae kwa sababu ndio mume wako akakufokea mbele za watu, asikae kwa sababu ndio mwana wako akakupiga mbele za watu, asikae akakufanyia mambo ya aibu mbele. Kuna wadada wengine wanaongelewa vibaya, mwanaume anamuongelea mkewe kwa rafiki zake like a shit. Au ana nini bwana? Hebu acheni twendeni bwana, acheni naye. That is not good darling. Yaani usisubutu ukifanya eti yo nikifanya vile yo itakuwa sijui a hautokuwa wa kwanza, hauwezi kuwa wa mwisho, na watakuja na watakao kuja. Hata kama aweje, inatakiwa usimamie kuwa huyu mtu niko naye kwenye mahusiano ananipenda kweli, ananiheshimu. Hiyo ndio unaenda kujitengeneza kuwa mama bora, hata kwa watoto wako unawazaa, hata kwa watoto unaowazaa, vizazi vitalisi hilo jasho lako. Kwa mama yetu aliweza kujipigania kwa sababu ni anajiamini. Usijiangalie kwa jicho la chini. Jamani, hakuna hata binadamu mmoja mwenye uwezo wa kumuumba hata nzi. Ndio ujue Mwenyezi Mungu aliumba watu akajiwekea kariba yake peke yake kuwa yeye ndio baba wa mababa, Mungu wa mimungu, Alfa na Omega, hakuna kama yeye. Baba wa mabwana, Mungu wa mimungu, Alfa na Omega, anani kama wewe huyo mwana. Unanipata mzeni? Ndio ujue hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo asije mtu akakuangalia jicho la damu, wewe mbaya sana, mwambie wewe mzuri sana, una kitu gani? Ubaya na uzuri wote sasa hivi hauna thamani kama mchezo huu haujamwagika. Unanipata mzeni? Wa mbele mnyamaze, wa nyuma mkae chini. Upo? Yani ili uzuri wako ukamilike, hakikisha njenjenje mwenetu sasampa idondoke, shuria, hamia, kania, daya, papa. Sijui unanielewa vizuri? Jamani, vifikacholi mbona havisogei? Vipilipili umo umo, yani mambo yote vipweza umo umo. Nije kuhundusha kwanza. Sijui unanisikia vizuri? Kwa hiyo msijiangalie jicho la chini. Hakuna binadamu yoyote aliyewahi kumuumba mtu. Kuna maneno ya binadamu utaweza kusikia. Kuna mwingine tu anakaa kundi la rafiki zako wote wanakuona wewe ndio mbaya, wewe ndio huna bahati. Wewe aliyokuumba Mungu, na mtu pekee wa kumlilia kilio akakusikia ni Mwenyezi Mungu. Piga goti mwambie huyo Alfa wa Omega, uko tusiyemjua wote. Hatujui ni mwanamke, hatujui ni mwanaume, tunamuomba yeye peke yake. Aliyeumba ulimwengu, tuliukuta mchanga, tukaikuta hiyo mbingu inaning'iniaga tu, hatujui hata nguzo zake ziko wapi. Huo ndio uwezo wake. Kwa hiyo sisi wengine wote binadamu tunaopiga miswaki kama sisi, unapigia wengine huku midomo imepinda pembeni, hatuna, yani mimi hamna mtu wa kunitishia chochote. Wote tu amsha amsha tu. Unavyokuja ndivyo ninavyokupokea. Umekuja unakimbia unanikuta nimekimbia kuliko, umekuja unaruka unakuta naruka kuliko Hashim Sabiti. Yani wewe tu unavyotaka. Kwa Yesu huko tunaangalia kwenye mamuvi ya Yesu huko. Amechekwa Yesu. Asanteni kwa mazawadi jamani, na wapendeni wapenzi wangu. Wapenzi wangu wapendwa. Wewe bwana, waulizeni huko matiktoka wenu. Unakuwa live hapo una watu 7,000 wanapanda. Nani anaweza? Huyo ni yanko tu mmoja, anko na wake ti. Apigiwe, anacheza, analapo, anateleza. Uongo uongo. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo unachotakiwa ukijue vizuri sana na ukisikie kwenye kichwa chako kuwa hakuna mwanamke mbaya.
Hilo la kwanza. Lakini pia asije mwanaume. Asanteni jamani wapenzi wangu kwa gift. Asanteni kwa nyinyi wote mnaotumia muda wenu hapo mnatuma hizo gift. Asanteni, I appreciate it a lot. Thank you so much guys. Mnanielewa mzee? Kwa hiyo usije ukasubutu ukajiangalia chini kwa sababu mimi ni vile, mimi ni hivi. Hakuna mtu aliyomuumba mtu. Kwa hiyo pia kama hatujapewa kibali cha kuumba, hatuna kibali cha kukosoa.